Jonathan Sowah, Black Lion. Unajua lion ni simba mweusi, ni aina ya wanyama wenye hasira kali sana. Anatetea jina lake, anatetea cheo chake, lakini mimi niwaambie tu ukweli, Jonathan Sowah hayuko sawa. Yule ana laana ya baba yake, na ile laana itamsumbua kwa sababu amekuwa na haya matendo ya kupiga watu endelevu. Umeelewa? Unaona kwenye mechi ya fainali ya Yanga na Singida Black Stars alitaka kumpiga Diarra. Yanga wakaangalia wakaona hapa future hakuna. Yaani huyu hawezi kutufikisha kokote, wakamtema. Kutokana na quality yake alikuwa anaonyesha uwanjani, tukaona tumelamba dume. Simba Sports Club tukampa achane picha. Sasa ile laana ikaendelea. Umeelewa? Jonathan Sowah kiukweli inabidi watumie wasaa wamuombe Engineer Hersi samahani kama walivyofanya kwenye kuchana picha yake. Watumie njia ile ile kumwomba samahani Jonathan Sowah, laana itamwandama kwa sababu haya matukio ya kupigana pigana, nadhani hata kwenye mechi ya Stade Malien uliona kabisa anampiga kama golikipa ngumi hivi. Sema ndio hivyo, refa akateki fresh, endeleeni. Lakini mechi za Gaborone pia alirusha tena ngumi. Kwa hiyo yani ana muendelezo wa matukio ya kupigana. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunajua mambo ya laana na mizimu mambo ya ushirikina, yule kichwani kwake hayuko sawa kwa kweli. Ningemshauri au ningeshauri chama langu wamombe msamaha Engineer Hersi Said aweze kutia ubani. Unajua kutia ubani ya Abdullahi Rabbil Alamin. Unajua katoka Madina, katoka kuhiji. Kwa hiyo ni mtakatifu, akimwombea samahani nadhani Mungu anamsikia. Kwa hiyo wachukue wasawa muombe samahani Jonathan Sowah. Otherwise atatukosti siku moja.
Lakini nyie mlikuwa mnasema kwamba hamuhitaji tabia yake, mnahitaji kiwango chake, lakini hata kiwango uwanjani sasa hivi hakionekani. Tabia yake ndio inakaribia kuwa kosti sasa.
Yaani unajua ile ilikuwa tu ni njia ya kujitetea. Brother, kiwango kinalindwa na tabia. Kama una tabia mbovu kiwanjani, hicho kiwango unakionyesha saa ngapi? Kwa sababu zile ni tabia ambazo tunaziona mbele za watu. Hebu niambie, akiwa peke yake ana tabia gani? Haya, akiwa kwenye mazoezi anafanya nini? Kama kwenye mechi anaweza kufanya vile. Yaani Jonathan Sowah siku akipata beki msumbufu, yani ni red card inayotembea. Yaani anambugudhi bugudhi, anamgonga gonga mgongoni, anamfanya nini, ambaye unasemaje zile, unajua ile red card. Kwa hiyo ukisema mchezaji unamsajili kwa kiwango, hapo tunadanganyana kwa sababu kiwango kinalindwa na tabia. Na yule jamaa ana tabia mbovu. Yaani mwanangu, katika wachezaji wana tabia mbovu katika ligi yetu, na yeye ni miongoni mwao. Kwa sababu kile kiwiko kaenda kampiga Himid Mao maksudi. Na nashangaa mpaka sasa hivi kamati ya masaa 72 haijapost. I don't know why. Wakati kwa Ibrahim Bacca hakuchelewa. Baka kipindi amecheza ile faulo kule Mbeya, sio mchezea nani, nishaanza kumsahau jina lake. Hawakuchelewa kutoa ule mkeka ule. Najiuliza kwa nini hapa kwa Sowah mkeka unachelewa. Na sio Sowah peke yake. Waliocheza matatizo kama yale walikuwa wachezaji wawili. Kiungo wetu namba 6 yule Alassane Kante. Umeelewa? Alassane Kante naye alienda kumpiga Fei buti. Kile sio kitendo cha kiungwana. Msishangae nimevaa jezi alafu naongea maneno. Mimi naitakia heri timu yangu kwa sababu wale wachezaji wanaonekana wana tatizo la saikolojia. Kwa sababu unafanya tukio kama lile, kamera zinakuonyesha. Ukipigwa faini, na faini ya sasa hivi inajulikana ni mechi 5. Ukipigwa faini tayari ushaikosti timu. Na umeikosti timu tayari ushamnyima kocha uwanja mpana wa kufanya maamuzi. Leo hii tunaenda kwenye dabi. Yule pale tena Sowah atafungiwa, yani Sowah ni lazima.
Mechi 5.
Mechi 5 zile Sowah no discussion. Huyu Alassane Kante ndo tunamdiscuss, na yeye akifungiwa mechi 5 tayari pale kiungo ya kati tayari shalegalega.
Na mbaya zaidi CAF pia napo na adhabu ya red card.
Na CAF tena na red card. Na maana wale wachezaji kuna kitu kimoja kinachowasumbua, wale wachezaji wanadharau. Mchezaji kama Alassane Kante anadharau kwa sababu wewe huwezi kuwa timu kubwa kama Simba unaenda kumpiga Faisal mabuti. Wakati Azam kwa Simba, Azam yuko chini hata kirenki. Unaenda kumpiga Faisal mabuti, unategemea nini? Ina maana Faisal amekushindwa. Ina maana pale umemkaba, umeshindwa, sasa umepanic, unampiga mateke. Wale wachezaji naweza kusema ni wachezaji wadogo wadogo. Yeye ametoka timu ndogo, mechi zenye tempa Hawezi kujicontrol. Unajua mchezaji mkubwa miongoni mwa vitu ambavyo inabidi ujicontrol kwenye zile mechi kubwa kama zile. Kwa sababu ile teke alimpiga Fei, nadhani bodi ya ligi wakitenda tena haki. Kama bodi ya ligi ni watenda haki, naye anakula mechi 5. Yaani ule Alassane Kante anakula tena mechi 5. Kwa amekula 3 za kimataifa, anakula 5 za kwenye ligi. Hapo anakula mshahara, anakula posho kama kawaida. Ile ni hasara kwa klabu. Kwa wachezaji wenye viwango vidogo kama vile, wala hawapaswi kucheza kwenye timu yetu.
Lakini watu wanazungumzia wanasema kwa hichi ambacho kinaendelea kwa Sowah, pengine labda ni muda sahihi nyinyi Simba kuangalia mumpe mkono wa kwaheri, kwa sababu ikiwa kama atakosa mechi tano ina maana dabi ya pili haikosi. Na nimewahi kumsikia Djigui Diarra, goalkeeper wa Young Africans, anasema mechi za ubingwa ni mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Simba.
Unajua Jonathan Sowah, sisi hatuangalii tabia. Pale sio kwenye dingo, wala pale sio shule. Sisi tunaangalia kiwango. Kiwango cha Sowah jamani, kinalizisha. Tabia za nini? Yaani awepo, akimaliza adhabu, akifungiwa atarudi. Kiwango ndo kinamata, tabia no problem. Sowah ni mchezaji mkubwa, mwenye quality kubwa, mwenye kila nafasi. Akipata nafasi kwenye kila mechi anafunga. Wewe unataka nini Scope? Wewe usiangalia kiwango chake. Muache awepo, aende wapi? Haya, unamwacha Sowah abaki nani pale?
Kina Mukwala pale.
Mama we, hao Yanga wanachekea chooni mwanangu. Sowah aondoke. Sasa atatufunga kila mechi bila kurudisha. Sasa wewe forward Mukwala, forward Selemani Mwalimu, wanaenjoy hii.
Hamna kitu hapo.
Hamna pale mchezaji ambaye anasumbua ni Jonathan Sowah. Kwa mimi nawashauri viongozi wa Simba wamwache Jonathan Sowah, ipo siku atatuokoa kwenye mechi ngumu.
Ipo siku akipata red card kwenye mechi ngumu itakuwaje?
Sisi tunaangalia kiwango, hatuangalii tabia. Tabia yake tumeisajili, tunamjua. Blaza ni akili za Kasongo. Unajua Kasongo ana tabia ya kunusa hatari hadi kimkuta. Yaani Kasongo unamuelewa? Kasongo ule mnyama Kasongo.
Yeah.
Kuna mnyama fulani anaitwa Kasongo.
Watamjua tu Kasongo sio yule wa Kenya.
Yaani Kasongo akaiona Simba, afu akaenda akajiuliza hii ni Simba kweli? Hadi akiunguruma, ndo Simba, anashtuka, anakimbia. Kwa hiyo Jonathan Sowah kipindi tunaenda kumsajili tulikuwa tunamjua. Sowah tulikuwa tunamjua. Sowah tumeenda kumsajili ana red card. Nisikilize blaza, sio tabia mpya. Tukasema sisi hatudili na tabia, tunadili na kiwango. Sasa kiwango kile anakionyesha. Sasa thank you za nini? Bado yupo. Sowah tuwe naye na tutambee naye fresh.
Sawa, tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili na tetesi imeanza kuelezwa kwamba mara kuna Miquissone anataka kurejea Msimbazi, mara Inonga. Hawa wachezaji walikuwepo Simba na inatajwa kuwa huenda wakarejea Simba. Vipi hii?
Kwanza kwangu mimi naona ndo Simba kuna kuanguka na kuteketea. Kuna kuanguka.
Nakuteketea.
Sasa hivi Simba tupo kwenye anguko, lakini huko tunakoelekea kwa hao wachezaji tunaenda kuteketea. Mwanangu kipindi Inonga anaondoka tulikuwa tunampa shutuma za kwamba yeye ni duka, sijui mara anauza mechi, umeelewa? Kwa duka amelifunga au inakuwaje?
Sielewi sasa.
Hadi leo anarudi Inonga, amebadilika nini? Inonga si yule yule. Wasilete hayo masiala kwenye timu. Hapo penyewe sasa watakuwa wanatafutiana ubaya. Alafu pili, Luis Miquissone kurudi Bongo, bora arudi JKT, arudi Ihefu kama ingekuwepo, arudi Mtibwa, arudi Namungo, arudi Mbeya City, Dodoma, sio Simba.
Kwa nini?
Brother, unazungumzia Simba klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Kwa ubora.
Haiwezekani mchezaji kaondoka, karudi kafeli, kaondoka, alafu arudi tena. Ule ni udhaifu kwa kweli. Luis Miquissone nadhani wanaangalia sio performance ya kule kwao.
Yudi Songo.
Yudi Songo tayari, Yudi Songo ukiangalia ligi ya Msumbiji na ligi ya Bongo ni mbingu na ardhi. Kwanza Msumbiji hamna piskali kama Tanzania, hamna mali. Kwa hiyo akija Bongo ni yule yule. Kwa mimi ninachowashauri viongozi wa Simba tusirudie matapishi. Simba ni timu kubwa, tuna hela, bajeti ya bilioni 29 huwezi kuiweka kwa wachezaji wadogo kama wale.
Sawa, mengi yanazungumzwa sasa hivi na wanachama wa Simba ukiwasikiliza kila mmoja anaongea la kwake. Baada ya mechi wengine wakasema hawamtaki Mangungu. Baada ya mechi wengine wakasema kwamba hawamtaki Selemani Matola. Wengine wakaenda mbali zaidi hawamtaki Ahmed Ally. Mashabiki wa Simba nyewe mnataka nini hasa?
Kwanza mimi nadhani mashabiki wanachokihitaji kwanza ni matokeo mazuri. Umeelewa? Na hao watu wanaotajwa kama Ahmed Ally, mimi kwa kweli mimi simpendi.
Kwa nini?
Yaani Mimi Ahmed Ally simpendi. Real from my heart. Brother, na kuchukia. Yaani mimi msemaji Ahmed Ally sikupendi.
Kwa nini?
Yaani ni mtu ambaye mimi nikimwangalia kwa jicho la mafanikio ya Simba simuoni. Kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kazi yake kubwa iliyomweka pale ni kutupanga sisi mashabiki. Yaani kama anatutoa akili. Umeelewa? Anatufanya kama sisi, yani sisi ni mazamwamwa. Kwa na mtu ambaye anakuona wewe ni mjinga yani. Umeelewa? Kila dirisha la usajili anaenda anakaa mezani anatengeneza misemo anatuletea. Akampamba mchezaji ukamwona ni mali akiingia uwanjani sasa hivi ndio huyo alikuwa anazungumzwa na msemaji. Kwa mimi msemaji kiukweli real from my heart na kuchukia kwa sababu wewe sio mtenda haki. Yaani ule hayuko pale kuitetea Simba. Kwa sababu mtu yupo kwa niaba ya Simba hawezi kusajiliwa mchezaji mbovu akampamba. Umeelewa? Akasajiliwa mchezaji mwenye kiwango kidogo akampamba. Inakuwa sio fair. Ina maana yule ni kama ile michezo anakuwa anaielewa. Kwa mimi kwangu kutokana na tabia zake Ahmed Ally simkubali. Alafu pili, watu wanamkataa Mangungu kwa sababu gani? Mangungu anaonekana sio kiongozi wa mpira kutokana na baadhi ya majibu anayokuwa anayatoa. Unajua Mangungu unaweza kumuuliza swali lenye mantiki, atakachokujibu yani mwenyewe hadi unachoka. Hata hivi hawa wanachama waliomchagua walitumia kigezo gani? Umeelewa? Au kisa alisema ataifunga Yanga tu ndo akampa kura. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo Mangungu kiukweli faza kwa hatua iliyofikia sasa hivi, kama utashindwa kuachia kiukweli atajitafutia matatizo kwa sababu nadhani wale viongozi si hawalipwi.
Hawalipwi.
Si kazi za kujitolea. Sasa Mangungu, kwa nini unakubali lawama kwa kazi ya kujitolea? Yaani kazi ambayo uingize hata 100. Yaani kazi za wito. Kwa nini unalaumiwa, unatukanwa timu ikifungwa, wakati hamna maslahi yoyote unayopata? Ungeachia tu ukaendelea na maisha mengine kwa sababu ule muda unaotumia kuipigania Simba kwa niaba ya passion, ungeutumia kufanya shughuli zako zingine, ungetengeneza kipato kingi cha pesa.
Lakini mwasikia mbona mnamlaumu Mangungu mumgusi Mohamed Dewji?
Mo Dewji bana, Mo Dewji pale Simba ana kaufalme kake. Ashakatengeneza. Ana wanaita beria. Yaani unajua Mo Dewji alichofaulu kwamba yeye alijitenganisha na wanachama na mashabiki. Yaani Mo Dewji yuko mbali. Mashabiki na wanachama wako kule, katikati kuna mstari afu yuko yeye. Kwa ina maana huwezi kumfikia yule mtu. Yaani leo hii ukitaka uongee na Mo huwezi kumpata. Lazima upitie kwa hao. Kwa hawa ndo lazima walaumiwe. Kwa hiyo yeye yuko mbali anawatazama, kuna nini huko? Bana kuna hili bosi haya. Umeelewa? Kwa hiyo ukitaka kumtubia yeye lawama, kabla hazijamfikia yeye zinaanzia kwa hawa. Kwa hiyo Mo Dewji ni ngumu, ingawa yeye ndo kila kitu. Yeye ndo chanzo cha haya yote kwa sababu usajili wa mwaka huu alituambia yeye ndo anafanya, na wengine wakasema mwaka huu Simba ni moto, moto, moto. Kwa hiyo Mo Dewji bana, Mo Dewji yule ni naweza kusema ni tajiri, namna tajiri ambaye hayuko vizuri kiakili. Kwa hiyo ametengeneza beria yake ambayo inamlinda na itaendelea kumlinda, ana akili, anaelewa anachokifanya.
Leo bwana nimeona Ali anapost anasema siku hiyo Eli Lokote, sijui ndo Elie Mpanzu akitua Jangwani kaeka na kasebene pale. Watacheza sebene sana.
Elie Mpanzu, mimi narudia tena scope, wamwache aende timu ya ndoto yake. Watakaposhindwa kuna mengi tutayaona, kuna vituko vingi. Yaani itafikia hatua yeye ndo atatupa sisi thank you. Bila kwambia katika thank you ambayo Simba naisubiria ni ya Mpanzu kutupa.
Kuongesha miamba vile.
Yaani atagongesha miamba akiona watu hawaelewi, atakuja aandike thank you, thank you wanachama wa Simba, thank you mwenyekiti wa bodi, thank you Simba, mlikuwa na mimi muda mrefu. Anaenda zake Da Young Africans, anaenda kulabata. Mwanangu, yeye nikwambie kitu kimoja. Kuna za ndani nimezipata. Unaambiwa bonus za wachezaji wa Yanga, bonus. Sio mshahara. Bonus unaweza kumiliki nyumba tatu za gorofa mjini.
Mchome acha.
Aya, hiyo bonus hiyo.
Malipo ndo makubwa.
Yaani sio mshahara, hiyo ni bonus. Unaweza ukamiliki gorofa tatu mjini. Sasa wewe Mpanzu hazisikii hizo story. Uzani pale kwani pale hamna wakongomani wenzie.
Wapo.
Sasa wa Mtonyi bana bonus anamuonesha message.
Bilioni.
Tajiri anaweka bilioni. Sasa wewe chukua bilioni alafu gawa kwa watu 30. Bilioni sio milioni B alafu gawa kwa watu 30. Maana timu sina watu 30.
Mfano Juni 26 nasikia mzigo ulikuwa mkubwa leo ile mechi ya mwisho ya ligi.
Kaweka B. Haya B wamegawana shilingi ngapi ngapi?
Mzigo.
Sasa sasa tafuta kula hata milioni 100 100. Sasa wewe milioni 100 umiliki nyumba ya gorofa mjini.
Wanaona mambo, wewe angalia nani, Pacome Peodoh Zuzu wa nyumba aliyojenga kwao.
Kweli.
Unaambiwa ile nyumba aliyojenga Pacome kule, ile bonus. Hey.
Sio mshahara ule.
So mshahara, ile bonus.
Bwana.
Sasa wewe kama bonus unamiliki gorofa, wewe Mpanzu hayaoni yale. Wazani Mpanzu yeye atamani kumiliki gorofa kwao. Sasa kama unaambiwa kwenye ile dabi bonus ili
Iliongezwa mara mbili.
Yanga wanatoa bonus huku Simba bonus hamna, maneno bonus sijui imeliwa nini na nini. Wachezaji wanayaona yale mambo. Kwa hiyo Elie Mpanzu atavumilia.
Akaona
Akiona mambo hayaendi, anaondoka. Mwenye atatupa thank you, atasepa zake.
Sawa, wananchi wenyewe inaelezwa kwamba watafanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo. Unadhani Yanga inaweza ikawa tishio zaidi kama wamefanikiwa kwenda msimu huu hawajapoteza mechi yoyote mpaka hii nusu ya msimu?
Nadhani uzuri wa Yanga ukiangalia mpira, mfano unaangalia mechi. Yaani utasikia mashabiki wanasema bana kocha amtoe Dumbia kwenye TV hapo. So wako uwanjani kwenye TV. Sabu inayokuja kufanyika ni ya Dumbia. Utasikia kocha amtoe Kua. Sabu inayokuja kufanyika ni ya Kua.
Ni
Kwa sababu gani? Yanga iko wazi. Yaani matatizo ya Yanga yanaonekana na matatizo ya Yanga yanatatulika. Kwa hiyo mimi nadhani tatizo la usajili msimu Yanga washapewa ripoti na kocha, kama nilivyosikia juzi ameandika ripoti amewapa. Mimi nadhani wanaifanyia kazi, lakini kwangu mimi nikiangalia Yanga tatizo lao kubwa ni pale mbele tu namba 9, eneo la ushambuliaji.
eneo la ushambuliaji.
Unajua Dube ni anachezaga mara nyingi kama second striker, anatokea pembeni ndo anapiga ile mizungusho.
Natokea pembeni.
Kwa Yanga alijaribu kumleta Andy Boyeli, lakini unaona Andy Boyeli ameshindwa kudeliver kile walichokitegemea. Kwa hiyo nadhani hiyo eneo watalifanyia kazi.
Na wameenda mechi za kimataifa mbili hawajafungwa.
Hawajafungwa, ina maana backline iko vizuri. Unaona Baka ana red card kwenye ligi, amesimamishwa michezo mitano kwenye ligi, lakini Frank Assinki anazima na no problem.
Ya Okwasi anarejea.
Ya Okwasi anarejea kazini kwa Mwenda, kuna kazi tena. Yanga wanachotaka hicho kitu kwamba pasiwepo kuna mchezaji ambaye yuko comfortable na namba. Maana asiwepo mchezaji ambaye yuko comfortable, kila anayekuja afanye kazi yake, kila anayekuja atimize majukumu yake. Mambo yatakuwa mazuri. Kitendo cha Okwasi kurejea, Yanga itarudi kwenye makali yake pia.
Sasa kocha mnamchukua nani? Maana sasa hivi nyinyi hamna kocha, huyu aliyopo mumtaki.
Matola sikayateka mwenye vyeti.
Kocha sasa mnamchukua nani?
Sijajua.
Folz.
Yaani mimi nachokiomba viongozi wa Simba, Matola kafungwa mechi moja, inatosha kumpa thank you. Romain Folz alifungwa mechi akapewa thank you.
Moja.
Viongozi wa Simba kuna moment mpunguze kuangaliana usoni, ndio maana wanaingia kwenye lawama. Unaona kwa mfano Shomari Kapombe tayari kashachoka. Ina maana kuanzia dakika ya 70 kocha akitumia yale madhaifu ya Kapombe anapata matokeo. Kuanzia dakika ya 70 wakitumia tu upande wa Kapombe zile dakika 20 zile. Ubala nyie kila mipira pigeni mirefu kule. Tayari wanapata matokeo. Ni wakati viongozi wa Simba kufanya maamuzi. Ni mchezaji wa muda mrefu, ashafanya mafanikio makubwa, mpe thank you. Walete damu changa pale.
Sasa utaipata hiyo?
Itapatikana tu. Uzani wakisajiliwa wachezaji watatu namba 1, hata ukosekana mmoja wa kukliki. Wenyewe waweke hela tu. Uzani utafuta mchezaji labda wa milioni 800 kwa namba ile unamkosa.
Ya nane itatoka sasa hiyo.
800, unachukua 800 unaweka namba ya Shomari Kapombe pale. Haya, labda unachukua B unatafuta wachezaji wawili ile namba unakosa. Sasa waweke tu hela, ukiwa una hela mchezaji anapatikana, lakini Kapombe tayari kashachoka. Matola aondoke, ashakaa Simba muda mrefu.
Bwana, shukrani sana.
Asante baba.